Asante sana Mheshimiwa Spika. Sasa naomba swali namba 47 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini, Mheshimiwa Dr. Kiruswa, majibu.
Mheshimiwa Spika, mradi wa uchimbaji wa madini ya niobium katika eneo la Panda Hill, halmashauri ya wilaya ya Mbeya, unamilikiwa na kampuni ya Panda Hill Tanzania Limited ambayo ina leseni tatu za uchimbaji wa kati wa madini, yani mining license, kwa ajili ya kuzalisha mazao mbalimbali ya madini. Moja ya mazao ya madini ya niobium baada ya kuyachakata ni ferro niobium. Zao hili hutumika kwenye injini za ndege na rockets, mitambo ya uchorongaji ya utafiti wa mafuta yaani oil rigs, mabomba ya gesi na mafuta, pamoja na utengenezaji wa magari kutokana na sifa ya kuzuia mitambo husika kushika kutu. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria ya madini sura 123, wamiliki wa leseni za kati na kubwa za uchimbaji madini wamepewa sharti la kutoa hisa huru na zisizofifishwa na zisizopungua 16% kwa serikali. Kutokana na uwepo wa takwa hilo la kisheria, serikali ilianza majadiliano na kampuni ya Panda Hill kwa lengo la kusaini mkataba wa makubaliano utakaowawezesha serikali kupata umiliki wa hisa hizo kwenye mradi huo, ikiwa ni pamoja na manufaa mengine ya kiuchumi. Majadiliano hayo yanaendelea na yapo katika hatua nzuri. Aidha, serikali iko mbioni kukamilisha majadiliano hayo sambamba na kukamilisha taratibu za ulipaji fidia wananchi wa eneo husika ili kuwezesha shughuli za uchimbaji na ujenzi wa kiwanda cha Ferro Niobium kuanza. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Oran Njeza, swali la nyongeza.
Ya, asante sana Mheshimiwa Spika, na nashukuru sana kwa majibu ya serikali. Sasa kutokana na utayari wa wawekezaji kutimiza masharti yote ambayo wanatakiwa kuyatimiza, ikiwemo uwekezaji wa dola milioni 250 kama FDI, je, serikali ina kwa haraka kiasi gani itahakikisha kuwa hawa wawekezaji wanapata leseni yao ya EPZ ili waanze kujenga hicho kiwanda ambacho kitakuwa ni cha kwanza Tanzania na cha nne duniani? Na swali la pili, kwa sababu kuna eneo ambalo lina wananchi kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, je, sasa ni lini wako tayari kuingia mkataba na huyu mwekezaji ili aweze kuanza kazi mara moja? Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza nimpongeze Mheshimiwa Oran Njeza kwa kulileta swali hili muhimu la mradi huu wa madini muhimu ambayo na sisi kama taifa tunahitaji kwa ajili ya kukuza uchumi wetu. Naomba kujibu maswali yake mawili kwa pamoja kama ifuatavyo. Kwanza, napenda kumjulisha kwamba majadiliano yanayoendelea ili kufikia kuwekeana sahihi kwenye huo mkataba unaitwa Framework Agreement yanaendelea, na kesho watakutana Arusha kwa sababu ya kumalizia vipengele vya muundo wa makubaliano hayo ambayo inajumuisha vitu vitatu vya msingi. Jambo la kwanza ni muundo wa jinsi serikali itakavyoshiriki katika uzalishaji wa hayo madini, yaani uchimbaji madini wenyewe. La pili ni muundo wa jinsi serikali itakavyoshiriki katika kiwanda hicho cha uchakataji, itakavyopata hizo hisa zake. Na la tatu ni uundaji wa kampuni tanzu kwa takwa la kisheria. Na kwa hivyo basi watakapokuwa wamemalizia hilo, na tuombe Mungu kesho hatua ya majadiliano hiyo iweze aidha kufikia mwisho au kukaribia mwisho, waweze sasa kusaini huo mkataba, na ndipo hapo sasa wataweza kwanza watahamisha gereza lililoko pale, watafidia watu na shughuli za kuanzisha eneo la EPZ ambalo lilikuwa kwenye framework inayojadiliwa litaweza kuanzishwa. Asante sana Mheshimiwa Spika.